Kwa mfano umesema kwamba kuna namna fulani hivi watu wana yaani ni kama hawaamini, si ndio? Inawezekana ni kwa sababu ya kazi ambayo unaifanya. Inakuumiza kuona kwamba kwenye sanaa wewe upo full package kwenye kudesign, sijui kudance, kuimba, kila kitu unakuwa unakifanya. And then sasa hivi watu wanakuwa wanakuchukulia kama ni kweli Mr. Finest, ni kweli hichi ambacho anakuwa anakifanya. Inakuumiza kivyovyote vile au pia inakukatisha tamaa?
Tamaa haijawahi kunikatisha, ila inaniumiza kwa sababu yani mimi ni wanjano afu mtu ananiambia mimi mwekundu. Mimi niko lili afu mtu ananiona na fake, inaniumiza. Nafanya sanaa ni plan B. Ni kazi yangu nyingine ambayo ya kuniingizia kipato. Naweza kipato kile ambacho nakihitaji, zile dreams ambazo natakiwa nifikie kupitia huku, naona huku Mungu ameniweka labda nisaidie. Huku ni uzalendo sana.
Yeah.
Hizi kazi za serikali ni uzalendo mwingi sana. Ukiona mtu amefanikiwa sana ujue ni mwizi. Yani kuna vitu fulani lazima tuongee ukweli ambao upo, yani tusifiche fiche. Lakini ukiona yani hizi kazi mtu anazifanya ni kuisaidia jamii yake. Mimi kazi zangu nyingi ni za kujitolea man.
Of course.
Yani nasababisha watu wasiibiwe, nasababisha watu wasiuane, nasababisha watu, yani naokoa vitu vingi. Lakini bado mtu huku sasa nikija huku ambako sasa dream zangu natarajia ndo zitafikia. Huku mtu ananunua fake. Anaona yule kuna kitu anatafuta. Yule yuko jukwani anatuchunguza. Yule yuko hivi. Kwa hiyo linaniumiza kwa sababu linanifanya nisifikie target zangu. Mimi kuna swala moja liliniumiza, nilikaa ndani nimelala wiki mzima sijatoka ndani. Kuna meneja kubwa tu alinipigia simu, alisikia kazi zangu nini na sikio nilikuwa nafanya hizi show nafanya. Akanipigia akaomba namba yangu, akamwambia bwana nataka niku manage, tengeneza budget. Si una watu ambao tengeneza budget afu siku tukutane uniambie unataka kufanya nini kwa budget yako, niko tayari. Bana nikaandaa budget zaidi ya milioni 50. Niliandaa director mkubwa, niliandaa sijui nini, niliandaa vitu vingi. Kazi nikampanga haba vizuri, tuna session tufanye, wasanii wa kuwashirikisha. Pia nikaongea nao fresh, tukabagaini, yani vitu vikaenda. Akaniambia tuandae kama ngoma 5 kwa hiyo na video. Kwa hiyo kila ngoma niliandalia kama milioni 10 hivi. Yani video, promotion na vitu vingine nikaset. Milioni 50, akaambia hiyo hela ndogo sana na vingine tutafanya. Man, nimekaa hiyo wiki, wiki ya pili kimya, napiga ile simu haipatikani. Kuna siku nimekutana na mwanangu mmoja hivi. Akaniambia Finest, kuna mwamba mmoja hivi hivi hivi, yule ni mtu sikumtaja, siwezi kumtaja. Ni mtu mkubwa. Kaniambia yule mwamba bwana, sio amekaa kijiwe, na msanii wangu hivi hivi, akaonyesha hii picha picha zako Insta. Jamaa akamwambia huyo mwamba huyo upande huu. Jamaa akani block. Simenielewa hiyo? Yaani alivyoambia upande huu tu.
Yes. Akahisi kuna kitu.
Akahisi kuna kitu akaona na. Sasa unakuta pia haya maisha tu.
Of course.
Watu wanafanya biashara nyingi sana. Kwa hiyo anahisi jamani mweke kwenye familia awe na ukiwa meneja unajua msanii unatakiwa uishi naye kama ndugu yako, kama mwanao, kama whatever.
Kama ndugu yako. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima michongo yako mingi ataijua. Kwa hiyo alihisi kwamba huyu yuko huku.
Lazima ataijua. Sio kwamba kila kitu kitaenda kwenye mkataba.
Sio
Yaani kuna vitu vingine lazima viende extra.
kuna vitu viende extra. Kwa akajua huyu yuko huku kwa ajili ya kutuchunguza. Ukikutana na mimi siku nikikutana naga kwenye show na Dogo Janja. Huyu Dogo Janja mwanangu sana. Siku hiyo nimekaa, umeona kwenye show moja ilikuwa ilikuwa ya tunamzika Magufuli, nakumbuka hapa hapa Dodoma, nimetoka Dar.
Ya serikali. Yeah. Yeah.
Dogo Janja ananijua of course.
Yeah.
Wakati kuna anajua kila kitu kwa sababu kuna vitu alikuwa anafanya anavifuatilia, kwa hiyo nilimsaidia.
Na anajua kazi yako na. Oh yeah.
Alikuwa anakula vitu anafanya. Kwa hiyo ananijua. Kwa hiyo siku amekaa kina Alikiba nani wana. Sasa Dogo Janja ni comedian mmoja hatari sana na vurugu. Yaani mkikaa naye hapa yani utulivu hana.
Sio mtulivu.
Yaani ni mtu mmoja, yani ni vurugu. Ilikuwa katika wasanii wa fujo fujo naye ni mmoja wapo. Kwa hiyo akaona mnamjua huyu mwamba nyinyi? Huyu mnamchukulia poa? Yaani sasa anaongea kama comedy lakini ndio uhalisia wenyewe. Sasa wana pia wakaanza kuniogopa ogopa. Lakini wakina Chino kipindi kile ndo madensa wa Mario na siku ile show walikuwepo na watu wengine wananijua.
Yeah. Wao wanakujua.
Kwa hiyo sasa ile ilitembea, of course ilitembea. Baadaye Alikiba aliniita pembeni tukaongea ongea, mwanangu mimi na issue hii. Umeona? Lakini wakati huo pia nilikuwa naishi na Aba, alikuwa juu ndani wangu. Ni mwanangu alikuwa juu ndani wangu. Lakini pia naye akanipa michongo mingi, lakini sasa ukakuta ile distance.
Ukaribu na watu fulani ukaanza kupungua. Na yule jamaa pia aliambiwa hivyo. Na hiyo siku nakumbuka huyo mwana ananiambia, yule jamaa kuna siku alionyesha picha yako, kuna mtu aliongea naye sana pembeni. Mimi nikajiongeza, ndio maana apokee simu yangu. Kwa hiyo pia hii kazi yangu ilinikosesha hiyo deal. Kwa hiyo kuna dili mimi nimezikosa, sio moja. Ni dili nyingi sana. Kuna muda mimi nakaaga hadi machozi yananitokaga. Kuna dili nyingi sana. Mimi nikipa